Hello viewers, how are you doing? My name is Zadok Thomas. Leo nimekuja kutembea maeneo ya Homa Bay County, kule kwenye ile constituency ya mwenda zake Charles Were, na nimekuja kupata mama hapa ambaye alikuwa one of the beneficiaries, ambaye huyu Were alikuwa mtu muhimu sana kwake, na atatueleza amemsaidia namna gani. Karibu sana mama kwenye kipindi chetu Pashwa TV.
Kwa ukweli baba alikuwa mtu mzuri.
Labda jina kwanza, alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Molly Akoth, nimetoka eneo ya Karabok penye baba amefariki. Na kwa ukweli nikisema babangu alikuwa mzuri. Alikuwa mtu mwenye hajifichi, hata ukienda kwake saa ngapi, amefungua tu mlango zote. Hata ukitoka karibu, yani sisi tunatoka karibu hapo Karabok. Ukienda lakini unapewa fare. Hata ukienda ukiwa na njaa anakupea fare, anakupea pesa yenye unakununulia nayo watoto chakula. Kwa ukweli tumetupa baba, hatutawahi kupata tena mtu kama Were, Charles Ong'ondo Were. Hatutawahi kupata. Haki tumepotea, tumepoteza mtu mwenye, yani moyo yangu imekufa. Na haki niko na huzuni juu mimi amenichukulia mtoto mwenye alikuwa mlemavu, alikuwa anakaa tu nyumbani, nikienda kwake na mtoto, vile nilienda akanipea check ya 15,000. Nikapeleka nayo Nyaburi. Mtoto anasoma na mtoto alikuwa amekalia tu chini. Haki baba ni mzuri, alikuwa mtu mzuri kweli na alikuwa muhimu kwangu. Haki tumekufa moyo, tumetupa mwenye hatutawahi kupata tena. Mtu kama Were Ong'ondo amewacha mlango wazi, hata fence, hata hakuna hata mfanyikazi yenye anasimama, hata watchman. Unaingia tu hivi, hakuna mwenye anaweza kukuacha uingie. Kama vile Were Ong'ondo alikuwa anatuacha, tunaingia tu, tunapata chakula, school fees. Haki tumekufa.
Oh, pole.
Lakini tuko na imani Mungu atatusaidia. Lakini roho yetu imekufa kabisa. Juu baba alikuwa ametupenda, alikuwa ametupenda watu wote. Hata mtoto akienda, amependa hata watoto. Kila mtu amependa.
Hakuwa anabagua mtu yoyote.
Hakuwa na nini, anachagua eti huyu ni mtu wetu, huyu si, ametujengea mashule, shule ni mzuri, amevuruta hata stima kwa shule. Haki baba alikuwa mtu mzuri haki. Na saa hii tumebaki tu hivyo. Hatujui penye Mungu atatusaidia. Hatujui. Lakini tuko na imani kwamba Mungu atatusaidia haki. Atatusaidia. Kama sio Mungu hatutaweza.
Kweli kabisa.
Juu watu wamekufa, watu wa Kachien mzima tumekufa.
Labda mtoto ako grade gani?
Mtoto unajua alikuwa amekaa nyumbani, saa hii ni mkubwa, sijui 16 years. Na saa hii ndiye ako kwa standard 2. Juu alikuwa amekaa tu nyumbani, juu pesa mimi ni mjane, pesa ilikuwa imekosekana, na sasa yeye ndiye alikuwa amechukua huyo mtoto. Sasa saa hii Mungu amejua vile huyu mtoto ataendelea, Mungu amejua, lakini amenishikua ukweli, amenishikilia mtoto. Yeye ndiye amefanya mtoto ameenda shule. Kama ingekuwa Were Ong'ondo, mtoto wangu angeenda shule. Angekuwa tu nyumbani. Lakini hata mtoto ni mkubwa, sio mdogo, ni mkubwa kweli. Na yeye ndiye amenisaidia mpaka mtoto akaenda shule. Kwa hivyo nashukuru baba, hata penye amelala, nashukuru baba, aende tu kwa imani, lakini haki tumekufa. Moyo yetu imekufa kweli. Kwa ukweli, si uongo, kwa ukweli.
Labda ujumbe kwa yule ambaye ataweza kupata nafasi ya kuwa kiongozi sasa wenu sasa kwenye hii constituency.
Haki sijui kama roho yake itakuwa kama baba. Lakini hatujui kama tunaweza kupata mtu mwenye anatoshana na baba. Na kama tunaweza kupata, haki nilikuwa nasema atufungulie tu mlango vile Were alikuwa ametufungulia mlango. Na sijui kama itapatikana. Vile Were alikuwa ametufungulia mlango, hata mwenda simu anaingia, yani kila mtu alikuwa anaingia kwa Were Ong'ondo. Hakuna mwenye alikuwa anamfungulia mlango eti we uingii. Hapana, mjane, mtoto wa tema, kila mtu mwenda wazimu alikuwa anaingia kwa Ong'ondo. Tena ukienda haki hautoki bure. Lazima utoke na kitu kwa mkononi. Hata kama njaa, Lazima akupee kitu. Hata jana mama mwingine alikuwa analia usiku penye tulikuwa tunaenda usiku. Alikuwa anasema eti mimi aliniambia akitoka Nairobi atanipea 5000 nifanye nayo biashara. Aki wamama wamekufa, wababa wamekufa. Lakini vile ninawacha, Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Yeye ndiye atutafutie mtu mzuri kama Ong'ondo Were. Lakini kama sio yeye, sijui.
Labda wakati ulipokea zile habari kwamba huyu Charles ameweza kuiaga dunia, labda ulikuwa wapi?
Aki nilikuwa nalala usiku saa 3 hivi na nusu. Na vilikuwa nikilala, nilikuwa nikasikia mayowe nje. Mayowe zingine inaenda chini, zingine inarudi, nasema hii ni nyawawa ama nini? Nini nafanyika? Nauliza mtoto wangu mwingine, Abi, nini nafanyika nje? Ni nyawawa ama nini? Na mke mwenzangu ananiita, Mama Lea, toka nje, toka nje. Na vile nilikuwa nimetoka nje, ananiambia Were Ong'ondo amekufa. Nikajiuliza amekufa aje? Nini imemfanya baba? Hata ugonjwa wake sijasikia. Sijasikia kweli. Na kama angekuwa mgonjwa tungesikia. Na tunasikia tu eti sijui ameshutiwa. Haki tulishangaa. Haki tulishangaa jana usiku. Tukakimbia, tukasema pana, mpaka usingizi imeisha. Tukasema acha niende nione na macho yangu. Si eti mtu ameniambia imefanyika hivi. Nilikuwa nataka niende nione tu na macho yangu. Kwa ukweli vile tulikuwa tumeenda, watu walikuwa wamejaa. Watu walijaa kwa Ong'ondo Were, nyumba ilijaa, nje imejaa, kila mahali ilijaa. Watoto na kilio, watoto wa baba, wa mama, haki. Tuliona uchungu haki. Hata mimi niko na uchungu kweli. Naona uchungu.
Labda tunapomalizia, nimeona watu wakisema kwamba kama MP anaweza uawa hadharani hivyo, basi si wananchi hatuko safe. Sasa wewe labda ujumbe gani uko nao kwa serikali?
Haki, mimi naomba serikali atusaidie juu hii vile hii kitu inaendelea hivi. Hata sisi tutauawa. Atusaidie, atupee ulinzi. Hata watafutia mwenye mzuri, mwenye atakuwa kama Ong'ondo Were. Haki at least mwenye anaweza kusikia kilio chako. Vile alikuwa amekuwa, amewacha mlango wazi. Watoto wanaingia wande wazimu, wa mama, yani unaingia tu hivi. Ukienda, yani Were hata akumwambie eti we rudi, hawezi kusema hivyo. Hawezi kugombanisha eti rudi sijui nini. Haki, kama ilikuwa ngumu anakuambia hiyo kitu ni ngumu. Lakini ilikuwa ni chache kabisa, hawezi kusema hivyo. Anasema mimi ninaenda mahali, ningoje hapa ama enda tu urudi siku fulani. Na vile amekuambia hivyo, haki vile utarudi utampata tu siku yenye amekuambia.
Hakuwa mkora, ati anahepa watu.
Hakuwa mkora, na tena hakuwa anafunga mlango, wala hakuwa anajifichia watu. Hapana. Hiyo Were hakuwa nayo na hiyo tabia. Haki alikuwa mtu mzuri, yani mtu mwenye upendo, yani mwenye furaha, anaongea na kila mtu, hata wewe hivi unaenda kumuongelesha tu hivi, baba anakuongelesha. Si eti analindwa, unafukuzwa hivi, sijui ni hapana. Baba alikuwa anasikia ombi la kila mtu. Kwa hivi mimi nampigia tu pole, aende tu vizuri, huko ndio penye hata sisi tutaenda. Aende tu, alale tu kwa amani.
Pia tumeweza kukuwa joined na bro hapa, ningependa pia aweze tu kusema yeye ni nani na tueleze kwamba alikuwa anajuaje huyu Charles Were. Karibu sana bro.
Asante mtangazaji, naitwa George wa Ochieng wa Mbwaya. Mimi ni mwendeshaji wa bodaboda hapa Oyugis kwa miaka mingi sasa, zaidi ya 10, pamoja na makibarua mengine ninafanya. Namjua huyu mheshimiwa kama mtu ambaye hajifichi, hajifichi na kwa watu wa bodaboda tunao shuhuda kwamba alipoona maajali yameongezeka, ajali sana sana za kijingajinga kwa barabara, Alituorganizia trainings, local trainings ambazo tunapelekwa Kisii. Mara ingine driving school inakuja. Ali insist sana tukafanya practicals ambapo wale ambao hawakuenda officially kwa driving schools at least walikuwa na common knowledge jinsi ya kutumia barabara. Maana hali ya umasikini hapa Kasipul ilifanya watu wengi sana waliingia kwa bodaboda bila hata kujua. Wengine walikuwa na hawakujua hata upande gani wa kukimbia kwa barabara. Sana sana masiku za soko sasa kulikuwa hatari kubwa ambapo jiji lilikuwa linajaa na mapikipiki ndio hizo, watu wamekuja kwa ng'ombe soko, wamama wamekuja kukula pesa ya wazee. Sasa wanapikipiki walikuwa wanaleta ajali sana. Sasa mzee Ong'ondo alitengeneza vizuri training, watu wa pikipiki walitrainiwa na tukaonyeshwa jinsi ya kufuata barua zetu za training schools, sana sana kwa wale ambao walipata hiyo training.
Kwa hivyo ni kama alisponsor driving school.
Yes, kulikuwa na sponsorship program ambapo watu wa pikipiki walikuwa wana train kwa sponsorship yake.
Okay. Wow. Na wakati hizi habari za kifo cha mwenda zake ulizipokea lini?
Jana mimi mwenyewe niliupata habari alfajiri wakati nilitoka kuanza kazi zangu za alfajiri, ndio nikapata ripoti kutoka kwa mwanapikipiki mwenzangu akiniambia kama watu wanaweza uliwa namna vile, jamani, sisi hatuko safe, sisi watu wa pikipiki. So mimi nikamuuliza, nilidhani tu ni mtu wa pikipiki wetu wa kawaida ambao tumekuwa tunauliwa kwa barabara, maana tulikuwa tunakutana hiyo alfajiri. Kwangu ilimaanisha kwamba basi kulikuwa na uuaji mwingine usiku. Sasa ndio akaniambia, na wewe haujajua mheshimiwa wetu ameuliwa. So nikamuuliza wapi hapa anaweza uliwa hapa, si ndio wewe ndiye ndio babu wa hii? Akaniambia yeye alikuwa ametoka parliament na akauliwa Nairobi. Yeah. So hivyo ndivyo nilipata kujua kutoka kwa huyo aliyenijulisha alfajiri hiyo.
Na labda ujumbe gani ambao uko nao kwa serikali?
Ninajiuliza sana imekuwaje, kwa sababu hapa ushago tunaolewa miji midogo midogo kama hapa kwetu Oyugis. Tunaolewa kama sio panga, kama sio bunduki, tunauliwa. Sasa tunajiuliza imekuwaje hata Nairobi tunaitanga city Kabwana. City Kabwana inamaanisha mkuu wa nchi anakaa hapo. Tunajiuliza inakuwaje Kabwana pia mtu anaweza uliwa hivyo? Usalama umekuwa mbaya, ambapo uoga wetu ni sasa kama kiongozi wetu ambaye ni chief security officer wa constituency ameuliwa na hayupo. Sasa details za security ya constituency inashindwa itawekwa namna gani?
Kweli.
Yes.
Okay, so labda rambirambi zako za mwisho kwa huyu MP ambaye ni mwenda zake sasa.
Nasema pole sana kwa wamama ambaye ni bibie mwenda zake. Mama mmoja polisi namjua, hana maneno mingi akiwa kwa barabara. Wakati mapolisi walikuwa wanatuwekea unyama kwa barabara, alijitokeza akatutetea. Muda huo alikuwa hapa, alikuwa kama regional officer hivi. Ya pili ni kwa wale ambao wamama na yatima ambao wangepata usaidizi kutoka kwa mwenda zake. Sana sana kwa wale ambao wa area yake wa kuzaliwa, wao walikuwa wanapata double benefit, wao wataumia sana. Na mara ya kikundi kingine ambacho nawahurumia sana, kuna wengine ambao pengine walipromisiwa bursary, wengine alikuwa anasaidia kuchannel vitu ama mipango za kazi. Walimu wataandikwa mwaka huu. Unajua walimu wanapoandikwa, area MP asiposimama wima, Watu wanatoka hata mbali ambao si wa constituency wanakuja wanaandikwa.
Kweli.
But yeye kama macho ya constituency, wakati kuchukuliwa kwa walimu unaendelea, at least sauti yake itasaidia ili watu wa constituency wasikose kazi. Hapa kwetu Kasipul tumekuwa na shida sana wakati sana sana wa kuandika walimu, sana sana kwa kuandika walimu kazi. Mara nyingi watu wanatoka nje mbali sana, wanakuja hapa na mabarua kutoka nje na wanaandikwa. Na wakati Magwanga alikuweko, ndio watu wakakuja kujua kwamba area MP kumbe akijitokeza kuna kuanga na properly organized procedure ya kuandika walimu kazi. Sasa hapo hapo ndio wakati Mheshimiwa Were alipokuja, yeye pia akaleta sanity kwa ndio kuandika walimu kazi. Shida tulionayo, ambapo mimi kama yule ambaye amesoma soma kidogo, nimeona kwamba hii serikali ambayo inaendelea hakuna constituency ambayo kumewahi kupatikana re-elections, maybe because hakuna election board ya hapa Kenya. Sasa inamaanisha hapa kwetu constituency hapa hatutakuwa na mheshimiwa mwingine mpaka sijui ni 2027 ama 2020 what, na hiyo itatuumiza sana, kwa sababu machances za ambapo mheshimiwa kwa kawaida anakuanga na sauti hata kuiko na tena I'm wondering kama constituency pia kuna kuanga na deputy, ambapo kama mtu hayupo deputy anaingia anashikilia kazi. Sasa shida tulionayo ni hivyo, maana hapa Homa Bay ni border kati ya constituencies zingine mbili tatu hivi, ambapo kama kuna job opportunities za serikali tuna wasiwasi kwamba watu wetu hawatapata vile wamekuwa wakikosa muda huo wote. Ningependa niwaambie wana bodaboda, kwa sababu wakati wa mazishi wana bodaboda na watu wengine wanakuanga wanajiomboleza kwa njia ambayo inakosa heshima kidogo. Unaweza kuta watu wamekuja kwa matanga na hapo ni wamama wanapigwa, oh, watu wanaumia, wana bodaboda wanapigana, oh, uhasama ambao haupo unaanza tu namna hivyo. Sasa onyo langu ni kwa sana sana wana bodaboda, ningewaomba tunapoomboleza kiongozi wetu, tunakuanga na upande ambao umesimamia security wakati wa burial programs. Watu wa security wafanye kazi yao vizuri bila kuongeza na ujanja wote ambao utaleta uhasama katikati yetu, maana hapa tuko na vikundi vitatu vya bodaboda, tuko na Kasipul, tuko na Bodaboda Association, tuko na Ngware Association, na mheshimiwa ndiye alijaribu kuleta kutuunganisha pamoja. Wakati huu kama hayupo hivyo, wa security ambao watakuweko pamoja na wa serikali wakipanga na kuorganize vile mazishi kulala kwa maiti kwa boma na mazishi inafanywa, viongozi wetu wasipojipanga vizuri, inaweza leta uhasama ambapo hakuna vile tutaweza kurudiana kwa upendo tena. Security personnel na wale ambao ni wazito wazito waone kama watilie maanani kwamba tumepangwa vizuri, tusilete shida, shida isitoke tena kwa shida ingine. Na vikundi vingine vya wanasiasa ambao walikuwa wana are emerging politicians, tutawaomba kwamba jamani, let's give a good send out to this gentleman. Political arena has been and will ever remain.
True.
Yeah.
Kuna wakati ambayo nilikuwa nimeenda kwa baba mpaka nikamuomba pesa ya biashara. Baba aliniahidi atanipea. Haki, nimepiga pole. Sasa sijui nitaendea nani, na Mungu apate kutusaidia.
Okay.
Asante sana.
Okay.
Hiyo ndio nilisahau.
Asante mama. Okay, asante sana mama.
Asante.
Kwa majina naitwa Fredrick Oluoch. Mimi natoka upande ya penye mheshimiwa ametoka, toka upande ya Kachien, upande inaitwa Nyalgosi. Mimi kwa upande wa mheshimiwa, hiyo kifo chake imenistua. Kwa kuwa yale yote alikuwa anatenda huku kwetu yamenistua. Mi kwetu nyumbani kwenye gate kuna mali alitengeneza hall Nyalgosi Chief Camp, Nyalgosi Secondary aka fence, Nyalgosi Primary aka fence. Nikaona ni kama kuna ni mtu wa maendeleo ambapo tungeongeza time kidogo tungepata nafasi mzuri. Mimi hayo ya mheshimiwa yamenistua. Kwa hivyo sina mengi la kusema. Nitasema tu Mungu amweke mahali pema, alale pema peponi, lakini naomba Mungu Tupate kiongozi mwingine mwenye ako na rehema kama yeye. Mungu awabariki.
Okay, labda ujumbe kwa serikali.
Mimi naomba serikali, tafadhali tunaomba ulinzi kwa wakubwa wetu. Kama mimi mwenyewe naweza sema kama mheshimiwa anaweza wawa hivyo, mimi sasa naweza kufa aje? Naomba serikali itumie ulinzi yake waweze kulinda wakubwa wetu, ndio sisi tukuwe na uwezo ambapo tukuwe na shida tunaweza ambia wakubwa wetu ili tuweze kulindwa.
Okay. Jina ulisema wewe ni?
Frederick Oluoch Ogembo.
Okay.
Natoka Nyalgosi, Nyalgosi Primary, Nyalgosi Secondary, Nyalgosi Dispensary, hizo zote ni nguvu za mheshimiwa. Na naomba tu Mungu amweke mahali pema peponi na tukumbuke hata penye ameenda.
Okay.